Na shamba la huyu alikuwa anaitwa nani? Mirba ibn Qaid. Wa kana munafiqan, lakini alikuwa katika orodha ya wanafiki. Dharira albasar, alikuwa ni mlemavu wa macho yule bwana. Falamma ahassa biljaish, yule mlemavu wa macho, chuki ile ya Uislamu bado ana chuki. Alipohisi kwamba kuna jeshi linapita pale la Waislamu, qama yahthu turaba fi wujuhi almuslimin, akachukua mchanga akawa anawamwagia Waislamu, na Mtume yumo pale. Akajiambiwa kwamba bana jeshi la Waislamu hilo wanakwenda kupigana. Fa ahtha turaba fi wujuhihim, akawamwagia. Wayaqul, huku anawamwagia mchanga na anamwagia Mtume, anasema la uhillu laka an tadkhula haiti, sikuruhusu kuingia katika shamba langu, in kunta rasulallah, hata ukiwa mtume wa Mungu. Fabtadarahu alqaumu, akavamiwa na watu, liyaktuluhu, ili wamuue. Kwa nini unamwagia mtume mchanga? Faqala Rasulullah, mtume akasema la taktuluhu, msimuue huyo mlemavu wa macho. Fahadha al-a'ma, huyo ni mlemavu wa macho. A'ma alqalbi, moyo wake ni mlemavu hauoni. A'ma albasar, vile vile macho yake ni mlemavu. Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, ingekuwa mimi na wewe ingekuwaje? Kingewaka. Sema shekhe, usikasirike shekhe, bana wewe shekhe bana, nyie mashekhe bana, wala tuambia kwani ni mtume? Kinawaka, sawa, kinawaka. Sasa huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama kama tulivyoeleza kwamba alipowaambia kaeni juu ya mlima, kuna riwaya ipo katika Sirat Ibn Hisham na katika Musnad Ahmad na Mu'jam Tabarani na Mustadrak al-Hakim kutoka kwa Ibn Abbas, pia vile vile katika Sahih Bukhari katika kitabu Jihad. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amegawanya vile vikosi. Wanasema waqasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaishahu ila thalathi kataib, Mtume aligawa jeshi lake vikosi vitatu. Katibatul Muhajirin, kikosi yani brigadia ya Muhajirin kutoka Maka ambao walikuwa ni wamehamia kutoka Maka kuja Madina, lakini wao ni Muhajirin. Wa a'ta liwaaha, akakipa kile kikosi bendera yake Mus'ab bin Umair al-Abdari radiyallahu anhu. Alafu katibatul Aus min al-Ansar, brigadia ya hawa Aus katika Ansar, wa a'ta liwaaha Usaid ibn Hudhair, akampa Usaid ibn Hudhair. Alafu katibatu thalith, kikosi cha tatu katika Khazraji, wa a'ta liwaaha, akampa liwa yake ni nani, bendera yake Al-Hubab ibn al-Mundhir. Hawa ndio, lakini wote hawa walipofika pale wakawa chini ya nani? Ya huyu Abdullah ibn Jubair aliyebakia Madina pale, sawa, aliyebakia Madina. Wastamala ala almadinati ibn Umm Maktum ala salat biman baqiya fi almadina. Mtume akamwambia Ibn Umm Maktum ni mlemavu wa macho, akamwambia wewe, kwa muda ambao mimi nipo nje ya hapa, ndiye utakaokuwa imam, ndiye utakaokuwa imam. Kwa hiyo Mtume baada ya kuacha majukumu kumkabidhi yale, wakawa wameanza safari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amekwenda mpaka pale, vita ikaanza. Ilipoanza hatimaye Waislamu wakawa wanaelekea kushinda, lakini kosa tu ni lile la kushuka juu ya mlima pale. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba tunapata fundisho la kumtii kiongozi katika Uislamu. Katika Uislamu tunapata fundisho la kumtii kiongozi. Kiongozi anapotoa amri, kama tutaiona inakwenda kinyume, ni vizuri tumfate, tumshauri, si kumtukana, si kumfedhehesha, si kumdhalilisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amegawa pale. Sasa hatimaye wakawa wameuawa masahaba. Masahaba waliouawa pale walikufa masahaba 70, waliuawa masahaba 70, lakini hakuna hata mateka mmoja katika Uislamu. Lakini waliouawa katika makafiri walikuwa 22. Kwa hiyo mashahidi waliozikwa pale Uhud wapo masahaba. Nikienda pale ndugu zangu, pana ukuta.
Pana ukuta mkubwa pale pana ukuta mkubwa wamezikwa masahaba. Kuna kaburi moja liko peke yake. Ukiliona lile kaburi lililoko peke yake ndio amezikwa Hamza ibn Abdul Muttalib, na lile kubwa wamezikwa masahaba takriban kama 69. Unaona pale kuna kaburi kubwa na kuna kaburi dogo na kuna kaburi dogo katikati. Sasa kitu gani kingine nikufundisheni pale? Kuna mambo mawili. Sasa baada ya kuwa ile vita imekomaa, Mtume alikimbia na masahaba wakakimbilia upande wa mlimani. Walipofika upande wa mlimani kwenye mlima wa Uhud, kuna sehemu inaitwa Shakku. Kwenye mlima pale kama kuna pahala pako wazi, Mtume akaingia mle ndani akawa anajikinga pale. Masahaba wakaenda wakakinga kwenye ule mlima, wakawa wanapigwa mishale wao, visu wanapigwa wao, Mtume hakujeruhiwa sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu, ukifika pale mwaka 90, 91, 92, 93 mpaka miaka 2000, 2000 kwenye 2002 na 3 mpaka na 4 na 5, imeanza kwenye Allahu alam kama kwenye 2006 au na 7, pamejengwa msikiti mkubwa wa kisasa pale Uhud, unaitwa Masjid Sayyidu Shuhada, msikiti wa mtukufu wa mashahidi Hamza. Ukifika pale, nisikilize vizuri, ukifika pale mlima ule Jabal Rumat uweke mgongoni kwako, baada ya kuwatolea salamu wale mashahidi, sawa? Maanake wameandika kwa Kiingereza na Kiarabu na nadhani na Kiindonesia na Kihindi. Nenda pale msikitini. Ukiingia pale msikitini, kati ya ukuta na msikiti, yani ni kama hapa, yani kama kutoka kwenye ukuta huo na ukuta huo hapa ndio msikiti, hapa katikati pako wazi na ukubwa wake ni kama huu msikiti, na maana kuanzia hapo kwenda kule. Sasa hapa pana ukuta wale masahaba waliozikwa mle ndani. Hapa opposite na mlango mkubwa pale katikati ndiko alipouawa Hamza ibn Abdul Muttalib, ndipo aliuawa Hamza pale, na ndipo utumbo wake ulipotolewa na Hind. Aliuawa na nani? Na Wahshi, kabla Wahshi hajasilimu. Na Wahshi aliposilimu, alipokwenda kwa Mtume kusilimu, Mtume akamwambia nimeshakuona, lakini kila nikikuona naona uchungu, sitaki kukuona, basi wewe nenda, Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Unaona? Lakini tukio lingine la ajabu, wakati wanatoka Maka au Makureishi, walipofika sehemu inaitwa Abwa, kwenye kaburi la mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajitokeza mwanamke mmoja anaitwa Hindu bintu Utaba, akasema huyu mama yake huyu ndio amezaa hichi kitoto ambacho kinatusumbua si, fukueni mwili wake. Wale Makureishi wenyewe pamoja na ukafiri wao wakasema, sasa hapa tunavuka mipaka, tukifukua mwili wa huyu yatakayotukuta ni mazito. Tukifukua mwili wa huyu mama yake, si tunamtaka yeye. Lakini walikuwa wameamua wafukue kaburi la mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wenyewe sawa na ukafiri wao wakajirudi, wakasema jamani, si kama vile inaweza ikapelekwa fitna pahala, ikapelekwa fitna, wakasema lakini sasa huyu huko umekwenda mbali, huyu sie jamani, tuwe makini katika kazi zetu hizi za uchunguzi, kazi zetu za mambo haya, huyo mna fitna hiyo hapana. Sawa, wakataka kufukua kaburi la mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amezikwa sehemu inaitwa Abwa, ndipo alipozikwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo la Uhud, na insha Allah kesho tutakuja kwenye Ghazwat Khandaq, vita ya Handaki. Tutaangalia handaki lilichimbwa kuanzia wapi mpaka wapi na lilikuwa lina mita ngapi, na sasa hivi unaweza ukafika wapi, na kwenye kile kijimsikiti pale insha Allah kesho nitawaeleza. Leo kesho mmekwenda Madina. Sahaba mmoja Jabir bin Abdullah anasema kana idha hazabani amrun, nilipokuwa nimezidiwa na mambo yangu, mambo yakanizidi, basi nilikuwa ninakwenda pale kwenye ule msikiti baada ya Rasulullah kufariki. Kama ana jambo lake limembana sana, anakwenda kwenye ule msikiti.
Kwenye kile kijimsikiti. Wakati huo bado kijimsikiti hakijajengwa, sababu vile misikiti vimejengwa wakati wa Daula Umawiya, wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Anasema alikuwa anaomba dua zake, dhiki zake, shida zake, shida zake, anaomba dua Jumatatu, anaomba dua Jumanne, anaomba dua Jumatano. Ikifika Jumatano alasiri ya dhuhuri, ngoma imetiki mwanangu, mambo yananyooka. Kwa hiyo leo kesho, jamani, mnakwenda Madina, nendeni. Ndio maana utakuta wenzetu wakienda kule wanakuwa wengi sana, lakini nadra kuwakuta Watanzania. Sasa na mimi nimeshawazindua, mkienda pale kapigeni kilinge. Unapiga kilinge Jumatatu, sawa? Unapiga kilinge Jumanne, wewe unarudi zako hoteli, lakini ikifika unakwenda kupiga kilinge Jumatano. Piga kabisa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia Allah, ya Rabbi, kama ulivyomnusuru mtume wako katika Khandaq, vita ya Ahzab, ukamnusuru, ya Rabbi, na kuomba na mimi hapa hapa ndipo ulipomnusuru mtume wako, na mimi ya Rabbi nina shida zangu, ya Rabbi. Allah atakunusuru inshallah. Kwa leo tuishi hapa, kesho inshallah tutaonana tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda sehemu ya pili, matukio 7 ya kihistoria yaliyotokea katika mwezi wa mfungo mosi. Allah atupe afya njema, awaponye wagonjwa walioko hospitali, atuondolee maradhi, atuondolee mazito. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Yoyote ambaye ni sababu ya Watanzania kugombana, kutukanana, anayetaka kuleta dhulma na uovu na fitna, Mwenyezi Mungu unamjua, shughulika naye yeye na wale wafuasi wake popote pale walipo. Watanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.